Tazama interview wazazi wako wanasema kwamba Nandy ni mmoja kati ya watoto ambao wanajitolea sana kwa familia yake. Ni kwa familia yake tu au ni kwa familia nyingine labda watu wana uhitaji?
Watu wote wanaonizunguka huwaga naishi nao kama familia yangu.
Tumeona ulitoa cover ya Angel Benard, sasa hivi umekuja na Joel Lwaga. Vipi kwenye ukasema kwamba utakujikita kwenye muziki wa gospel rasmi kwa sababu wewe ni mmoja kati ya waumini ambao wanasali katika kanisa la Apostle Boniface Bulldozer Mwamposa. Ni mwaka huu huu utaingia kwenye muziki wa gospel au baada ya miaka kadhaa?
Tumwachie Mungu amue.
Najua hata wewe mwenyewe umeamua, ndio maana ukasema soon nitakuja.
No, ni mipango ya Mungu.
DM zenu nimeziona na soon nitaingia kabisa kwenye gospel.
Sijasema naingia soon kwenye gospel. Nimesema je, mnaziona nazifanyia kazi.
Asante sana bana.
Hivi Nandy, ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka umeweza kuhimili katika game la Bongo tangu umeanza mpaka sasa ni hit song tu? Ni kama ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya mpaka unafanya hit song tu kila siku?
I think ni mipango ya Mungu. Najua huwezi kuguarantee kitu kizuri au kibaya kwa sababu muziki hautabiriki. So ni mipango tu ya Mungu.
Nandy Festival imeshafanya mikoa miwili sasa. Tumeona Sumbawanga, juzi tumetoka Bukoba. Ushawahi kufikiria labda kutokana na ile love kutoka kwa mashabiki zako ukasema niongeze hata mkoa mmoja Kilimanjaro, nyumbani ambako umetokea? Kwa sababu gani unapatenga sana?
Lazima nitakuja.
Utakuja Nandy Festival.
Lazima nitakuja. Yeah, nitakuja.
Bana, hiyo ni exclusive. Nandy amesema atakuja Kilimanjaro. Kolabo gani baada ya tutegemee labda Nandy atafanya? Billnass ni mtu wako wa karibu sana. Kuna nyimbo hata umeshatengeneza sana Billnass.
No comment.
Nandy ana lebo yake sasa. Na lebo yake alisema kwamba itabezi kwenye muziki tu, wana muziki wa Injili. Mpaka sasa hivi ushawapata wana muziki yao.
Kila kitu nitakitaja soon.
Na kuna hata mmoja wa Kilimanjaro, maana Kilimanjaro pia kuna watu wanaimba sana, tena wanaimba gospel kweli kweli.
Na sio kuimba tu, ni hapa ni nyumbani ambapo nimezaliwa. So lazima.
Kwa tutegemee kwenye record label ya Nandy kutakuwa kuna msanii ambaye anatoka Kilimanjaro wa gospel.
Lazima.
Na itakuwa ni gospel tu, utakuwa na wasanii wa gospel tu.
Yeah. Kitu kitakuwa sawa.
Nandy, tumekuona kwenye Huba umeigiza pale ndani. Tutegemee labda Nandy siku moja atakuja kucheza movie yake mwenyewe, yani movie labda ina part 1 na part 2 ya Nandy, labda pengine labda historia yake ya maisha
Yeah. Lazima.
ipo tayari.
Bado lakini lazima.
Utacheza movie. Ila wewe ni mwigizaji mzuri sana.
Asante.
Kama isingekuwa ni uimbaji muziki, niliona ulikuwa Bukoba ulijaribu kuigiza kama Mami Baby na ulikuwa na mimi nimeona umefiti sana.
Muziki.
Ulishawahi kutamaniki kuwa mtangazaji kama labda uigizaji?
No, hapana. Sikuwahi kutamani, ila nimeingia kwenye uigizaji watu waliamini, wakaniambia unaweza, so nilivyojaribu nikaona naweza, nikaendelea.
You're multi talented person.
Thank you.
Kuna swala la kizushi kwamba Nandy wewe ni mtu ambaye umefanya muziki kwa muda mrefu. Je, kuna dada pia wanakuja kufanya muziki kwa sasa hivi? Una mafanikio gani tangu umeanza kufanya muziki ili kuweza kuwafanya wao waweze kutamani pia muziki kuingia katika music?
I think kila mtu anakuwa na role model wake. Kuna watu ambao wana ma role model wao. Najua kuna watu ambao wananiangalia wanakuwa inspired na vitu ambavyo navifanya. I think wanakuwa na appreciate kwa vile vichache ambavyo navifanya. Napenda tu kuambia wastiki kwenye kile ambacho kizuri ninachokifanya mimi, wanachoona kinaweza kuwasaidia mbele kwenye maisha yao.
Nandy, labda pengine umekuwa mwanamuziki wa kike pekee kuperform katika nali event hii hapa, labda pengine nafasi ambayo umepewa kama Nandy unazungumzaje? Kwa sababu kuna wanawake wengi ambao wanaimba, labda kama wewe unazungumzaje?
Yeah. Kila nafasi unapoipata lazima ushukuru Mungu na ushukuru kwa huyo mtu aliyokuita na mashabiki kiukweli. Kisingeitwa kama mashabiki hawajataka. So nafurahi na nashukuru.
Kuna washiriki wengi sana hapa, kuna wengine watakosa, mmoja ndiye atakwenda kupita. Labda kwa wale ambao watashindwa, unawaambia nini kama mwanamke ambaye umefanikiwa pia?
Kweli. Kujaribu, nawapongeza kwa kujaribu. Hata hii hatua aliyofikia hapa ni kubwa sana. Ni yeye kuchukua muda wake kutoka nyumbani na kuja kushiriki ni kitu kikubwa. There are always next time. Na kuna vitu vingi vya kufanya. Yeah.
Kuna wengine wanasema wanapenda mziki, labda kama wewe ambao umefanikiwa kimziki, unawaambia waanze wapi sasa? Kwa sababu si wote ambao wamesema watapenda mziki watakwenda kushinda, mmoja ndiye atashinda. Wale ambao watashindwa na wanapenda kuendeleza mziki, unawashauri waanze wapi?
Kila kitu ni kufocus. Nachoshauri tu wa focus kwa sababu kwenye maisha kuna kushinda na kushindwa. Na sidhani kama kuna kushindwa milele. Unajaribu, unaamka, unaanguka, unaamka, unaanguka mpaka utapofikia malengo yako.
Na ndio kwa mwaka huu hapa tutegemee labda utakuja na bidhaa yako gani? Maana tumeona una sabuni mwaka huu hapa, labda kuna nyingine utakuja nayo.
No comment.
Aibu.
MoTown TV, it's your right to get the information.